Hujambo na uhali gani mwanafamilia wa MCD Sports Zone, matumaini yangu usalama wa afya kabisa. Ni asubuhi nyingine, ni wasaa mwingine tunakwenda kupitisha katika vichwa mbalimbali vya magazeti hapa nchini Tanzania. Lengo ni kukuhabarisha na kukujulisha nini kimejiri kunako magazeti ya michezo, siasa na matukio mbalimbali yanayoendelea ndani ya Tanzania. Tukianza na magazeti ya siasa, tukianza na gazeti la Mwanahabari inakuambia kwamba JWTZ yatoa karipio wanaojihusisha na masuala ya siasa. DCEA yateketeza kilo 4400 dawa za kulevya. Asante sana. Nakwambia kwamba waziri mkuu amwakilisha Rais Samia uapisho wa rais wa Malawi. Asante. Wananchi wadau washukuru serikali ujio wa mabasi mapya ya mwendo kasi. Asante sana. Dr. Samia tupige kura kwa maslahi, kwa heshima ya nchi yetu. Asante. Osman Masudi wa ACT ahidi kuleta mageuzi utoaji huduma za kijamii visiwani, visiwa vidogo Zanzibar. Asante sana. Gazeti la Gwiji la Habari linakwambia kwamba wachimbaji wadogo kuula. Nchimbi ataja vipaumbele 10 kanda ya kusini. Asante sana. CCM yaahidi kuwapa kipaumbele maeneo ya madini, lengo kuongeza ajira kwa vijana. Asante sana. Mwinyi kuinua kisiwa cha Tumbatu, ahidi kuifanya wilaya, kutengeneza barabara za zege, boti za uvuvi. Asante. Tukija gazeti la Wamachinga linakuambia kwamba mpenda haki, mtekelezaji na mtiifu, wa kuweka pembeni picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Lakini hapa inakuambia kwamba DCEA yateketeza dawa za kulevya kilo 402. JWTZ laonya wanaojihusisha na siasa. Samia tupige kura Oktoba 29. Na mgombea urais NLD hapa kulinda maslahi za nchi. Asante sana. Tukija gazeti la Mwananchi na kuambia kwamba mapigano ya ua watano Tunduma. Lakini napenda kuambia kwamba mahakama yaombwa Heche Mnyika waswekwe ndani. Asante. Samia ahitimisha kaskazini akisisitiza kilimo ufugaji. Jenzi waliombeba Rajoelina wanavyomsumbua Madagascar. Asante sana. Lakini hapa gazeti la Uelekeo inakuambia kwamba Nchimbi Bukani Nzega kunufaika na mradi mkubwa maji safi kutoka Ziwa Victoria, kituo cha mbegu skimu 6 kujengwa. Samia tutaifungua Manyara kwa viwanda. Asante sana. Kujenga barabara kuu kwa viwango vya lami, ahidi ajira za kuongeza thamani ya mazao. Asante sana. Asema ruzuku na chanjo kufungua soko la kimataifa. Asante. Dkt. Mwinyi ahidi Tumbatu kuwa wilaya kamili. Asante sana. Lakini hapa tukija gazeti la Zanzibar Leo linakuambia kwamba rasilimali za Manyara kuinufaisha wananchi. Dr. Samia, Dr. Mwinyi hubadilisha Tumbatu kujenga geti la kisasa barabara. Asante. Lakini hapa inakuambia kwamba Misri kuandaa mkutano wa makundi ya Palestina. Serikali imewaletea maendeleo makubwa wananchi Hemedi. Asante sana. Lakini hapa tukija gazeti la Mzalendo inakuambia kwamba mgombea urais wa UDP apania kuimarisha zao la karafuu. Mwinyi ahidi ujenzi geti kisiwani Tumbatu.
Asante. Dr. Samia atangaza neema kwa wavuvi. Asante sana. Lakini hapa inakuambia kwamba Nchimbi anika mafanikio upigaji wa ardhi upimaji wa ardhi kisasa. Naam, tukitoka kwenye magazeti ya siasa na matukio mbalimbali, tunakwenda kwenye magazeti ya kimichezo ambapo inakuambia kwamba Pantev aanza na Nsingizini Hotspurs Kafu. Huyu ni kocha mpya wa Simba. Lakini hapa inakuambia kwamba Simba itacheza na Nsingizini Hotspurs ya Eswatini katika mchezo wa Kafu. Asante sana. Klabu ya JKT Tanzania kubeba klabu za Tanzania ni ubabe Kafu Champions League na CAF Confederation Cup. Asante sana. Arsenal Man United za takata. Kelvin John amezaliwa upya ndani ya Denmark. Asante sana. Tukija gazeti la Zanzibar Leo michezo na kuambia kwamba JKT Queens yaanza maandalizi ligi ya mabingwa Afrika. Asante sana. Magwiji wa soka Afrika kupamba mkutano wa Kafu. Asante sana. Mashindano ya ngumi Afrika kufanyika Oktoba 14 Nairobi. Asante sana. Tukija hapa kuambia kwamba Simba kuingia kambini kuiwinda Nsingizini Hotspurs. Asante sana. Lakini hapa tukija gazeti la Uelekeo Sport na kuambia kwamba Simba yamkingia kifua Pantev, Didi ahukumiwa miaka 4 jela. Asante sana. Bosi Yanga naye apigwa nyundo na TFF wamo makomando wao wabobevu. Asante sana. Lakini hapa tukija gazeti la Mwana Sport na kuambia kwamba nyuma ya pazia hukumu ya Pididi. Man United Amorim anahesabu siku tu Man United. Asante sana. Lakini hapa nakuambia kwamba uamuzi mgumu wa Froze. Asante. Dua zenu kwa AY na FDQ. Asante, sijui ni dua gani, sio na shida gani. Anyway, lakini tunaendelea na gazeti la Mwana Sports na kuambia kwamba kesho J3 Pantev ataanzia hapa. Ile ishu ya vigezo ipo hivi: aliyejiuzulu afunguka mazito. Aliyejiuzulu mnyama Simba ambaye alikuwa scout wa klabu ya Simba amejiuzulu. Asante sana. Lakini hapa tukija gazeti la Wamachinga Sport na kuambia kwamba Ramovic atajwa kurejea Yanga. KMC ya saka mtendaji mkuu Jemedari atajwa. Simba kumenuka, skauti wao ajiuzuru. Asante. Tamasha halmashauri Mlimba Lafana. Asante sana. Morocco Stars ni ya kila mchezaji. Asante. Tukija gazeti la Mwana Habari michezo na kuambia kwamba kocha Yanga ajivunia mabeki wake, mtoto wa Zidane aitwa Algeria. Alonso ajipanga kuipaisha Madrid. Asante sana. KMC watafuta CEO mpya. Asante. Skauti wa Simba achia ngazi. Na mwanafamilia wa MCD Sports Zone na mwanamichezo, lakini pia mwanasiasa na mwana matukio mbalimbali. Matumaini yangu umeipata habari mbalimbali za vichwa vya magazeti hapa nchini Tanzania. Lakini kukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kuitembea chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali yanayoendelea ndani ya Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania.